Serikali imetoa changamoto kwa taasisi za mafunzo ya kiafya nchini kutoa nafasi ya utafiti thabiti kwa wanafunzi kwa lengo la kuimarisha huduma ya matibabu kwa Wakenya. Kulingana na katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni, serikali iko mbioni kubuni sheria itakayotumika kuzuia baadhi ya maradhi ili kupunguza gharama za matibabu kwa Wakenya maskini. Haya yamezungumzwa kwenye hafla ya mahafala waliohitimu kwenye sekta ya nyuklia katika Chuo Kikuu cha Kenyatta.
The Facility Improvement Fund Bill 2023, currently under discussion, offers the potential to expand and equip new healthcare facilities, further boosting the need for medical machines to support our evolving healthcare infrastructure. I therefore urge Kenyatta University to take advantage of the IAEA PGEC program and consider incorporating it as one of the diploma programs so that as a country we can make this as one of the requirements for authorization in activities and practices involving radiation.
And the agency, through this initiative, is working so hard to build capabilities in member states. For avoidance of doubt, the course will be taking place in Kenya for the very, very, very first time.
In this regard, therefore, we have a duty to safety at the core of our work. Without doubt, this calls for sustained across-border collaborations, total dedication to duty and absolute commitment